Not fair kabisa.
We mtiche, mtiche, sina kuongelesha.
Nini?
Kwa nini umetufungia mlango?
Kwanza nyinyi mmelipa nyumba?
Hey, hii si swali ya kuuliza. Unajua tu vizuri sana sponsor wako na familia zao. Inafaa tu tuelewe. Hii vitu ni kusaidiana.
Ati masponsa amefanya nini?
Yaani unacheka na umetufungia mlango. Unaona kama hii kitu ni funny sana?
Mambo ya masponsa mimi inanihusu na nini? Unaona? Mimi hainihusu kwa sababu kwanza ile masaa yenye mnaletwanga hapa usiku asubuhi asubuhi hivi kitu saa 8, alafu kama kuna karibu kukucha mnakuja kunipishia mlango, mtiche mtiche, fungua maoni pi pi pi. Alafu leo mtu amewaleta na V8, kesho yake amewaleta na Range Rover. Mnanipigia tu tirelessly, ni kama nyinyi mnaona hii plot.
Sasa nikuulize, hizo vitu huwa zinakuuma ama inakuanga biashara yako?
My friend, kitu hii si biashara yangu, lakini ni kazi yangu. Unaona yenye nafanya.
Relax.
Nyinyi mkuja kunipisha pisha mpaka hata silali bwana. Eh?
Unajua umeanza kunipandisha pressure wewe. Ni mlango unatufungulia ama cause kenye unaongea hapa it makes sense. Unaona saizi venye uchumi iko. Si gava imesema juzi ma landlord wahurumie ma tenant. Na tumekuwa tukilipa rent.
Yeah, and
By the way, hata tuko na nini? Tuko na deposit.
sikiza Alta. Wewe nakujanga hapa kila siku hata hiyo saa 9 tukifungua lazima nikupatie mzinga, nikupatie hata kama ni nusu mzinga mzima, kuku ya KFC, vitu mingi nakupatiaga. Yaani leo umekataa kutufungulia mlango.
Kutufungulia mlango na nafunga mlango na kwanza rent huwa inalipa siku gani na leo ni date ngapi?
Leo ni date 8 na tunalipanga date 10.
Alafu kwani uko na shida na sisi na utuambii?
My friend, hii mambo ya kuniambia ati mnakujanga mnaniletea mzinga, sijui kuku KFC ama KF what? Hiyo yenye mmesema hiyo. Mnaleta kwa hiari yenu. Unaona? Hiyo si ati ni kitu kubwa sana yenye mnakuwa mmenisaidia. Unaona? Mnaletanga ili niwafungulie. Sawa? Ni hiyo.
We unajua unanipandisha pressure. Saizi it's going late na nataka kufreshen up na yani unanipigia tu makelele wewe, hakuna kitu ya maana yenye unaniambia.
Harakisha, watu watatuona huku nje na harakisha tutufungulie.
Na mnaniambia watu kuwaona. Mnataka kuniambia wale masiponyo wenye mnaponyokanga nao hapa kila siku hawawezi tu ponyoka tu na 2300.
Sikiza, hata unajua kwanza
Sasa Shifra, ni lazima uambie watu tunalipanga rent 2300.
hata Alta hivi nakumbuka vizuri sana, wajui kama tunakaa single room, anajua tunakaa one bedroom. Mbona ongea pole pole.
Hivyo ndio mnawaambianga.
MTT, this is not funny.
Ongea pole pole.
Na wacha unajua unanipandisha pressure by the way, unanipandisha pressure.
Hata mi kwangu
Unaona hapa tumesimama na yani it's like tunapiga story ama ni nini?
pia sio funny cause hapa ni job yangu kwa risk hapa, unaona?
Wewe juu hii nyumba yenye unaishi wewe unalipa rent? Ama hii nyumba ni yako? Shifra, usiniambie niongee pole pole, huyu jamaa ametuzoea.
Watu watatuona.
Ametuzoea, wacha watuone. Umetuzoea wewe, maisha ni yetu by the way, sisi tuishi maisha za watu, tunaishi maisha yetu. Na huyu jamaa anatuzoea cause he's like anaona we are nothing, like nini.
Basi.
Saizi ni venye tu masponyo wameamua kuwa na familia zao, but the moment uta realize hii curfew imeisha, my friend, utajua ujui wewe, utajua ujui.
Sikiza, tunapakingi hapa magari nje, relax.
Hata kama Shifra, mtu atukalie kwa kichwa juu juu hatujalipa rent 2300.
Lazima atatusaidia.
What is 2300?
Huyu hata si shida.
Si what tuna spend how much for a day? How much do we spend like venye tulikuwa tuna splash do anatuletea nini? Unakuja hapo unatuambia sijui venye nini. Kwanza tu watu umeandikwa tu hapa kazi uangalie, utuosheange varanda, usijui fanya nini, utupelekeange takataka nje, na unakuja hapo unataka kutukalia kwa kichwa.
Madam,
Mi si Shifra, mi sitakubembeleza my friend, acha nikwambie. Lazima nimwekee vitu kwa meza Shifra. Huyu jamaa ametubebaje ufala?
unajua madam, kama unataka kuingia kwa hii nyumba, madharau utawacha. Kwa sababu
For your information, sina madharau. Unasikia? Ni venye unanipandisha pressure. Na mimi ukinipandisha pressure lazima nikuweke vitu kwa meza. Unaona? Ni nyumba unatufungulia hama?
aya.
Because I have your boss number here. Naweza mcall.
Unangoja nini? Si ungekuwa umempikia? Kwa sababu mimi niliambiwa nifunge nyumba. So ungekuwa umempikia. Kwanza sasa hivi bado uongee mzuri kama mtu mwenye anataka kuingia kwa nyumba, unaongea tu vibaya. Mpaka unadharau kazi yangu. Okay.
Do you know naweza tuma hii kazi uvutwe? Do you know that?
Oh. Ay, jaribu basi.
Do you know that?
Kama uko na hiyo uwezo fanya hivyo.
Nikisnap tu hivi mkono yangu nafutwa kazi wewe. Huyu jamaa anatubeba aje Shifra?
Kwani anajiona amemea pembe? Hapana, hakuna, no, usiniambie nitulie.
Tulia Alta.
Anatubeba je ujinga?
Si hivyo, unajua tunapakingi hapa watu watatusikia.
No. Nimejaribu kumbembeleza but habembelezeki. Sasa tufanye nini?
Watu watatusikia.
Tumesimama hapa for how long? Like 1 hour and sijui 30 minutes. Mtu hataki kutusikiza. Rent huwa tunalipa ya like time kabisa, huwa tunalipa rent.
Tunapaki gari hapa nje.
Hizo madrink huwa tunampatia, hizo matips huwa tunampatia, haoni?
Relax, watu watatuona. Appreciate, relax.
Yaani wewe unaniambia mambo ya madrinks, ukinipatia hiyo madrinks unanipatia kwani inakuanga investment ama ni nini?
MDJ, kuja.
Nini bwana, unanipotezea wakati.
Sijaiona binadamu mwenye ana sense.
MDJ, mi hukumind sana. Na ndio maana tukikuja hata kama ni late saa 9 lazima nikupee 200, mzinga nitakupatia, kuku za KFC lazima hata nikienda mahali nakumbuka, MDJ lazima nimpelekee. Inafaa hizi vitu tuangalie, nisaidie tu, tulale tu.
Enyewe sasa ndio umeanza kuongea. Unaona? Ungekuwa umeanza kuongea hivyo kitambo. Hii maneno hata watu wangesikia, unaona?
Achana na my friend Alta, anakuanga hivyo.
Kwanza huyu msichana mwenye mnakuanga na yeye huyu asijui Alta. Hana akili, unaona? Sasa mimi kutoka kitambo hata mimi ni kweli kuanga na kumind.
Kweli.
Lakini sasa mimi nikijaribu kuomba namba, mara unanilenga. Eh? Na unaishi kwa plot yangu. Unanilenga lenga tu hivi. Angalau ungekuwa umenipa namba hii maneno haingefika pale hivi.
Sasa sikiza, unaona kesho ama kesho kutwa, tafuta hizi movies zimetoka mpya za Money Heist.
Eh.
Tuende, nitakuja tuangalie.
Ah.
Tutakuja tuangalie. Si wewe nipe tu ufunguo nifungue nyumba alafu kesho nitakam.
Are you sure?
Aki.
Unajua, eh? Hata mimi nilikuwa nangoja tena opportunity kama hii, lakini sasa ni kwa vile tu hii mambo ya kazi imefanya mambo imekuwa mzuri sana.
Uko na ufunguo?
Sasa unaona, enda tu kwa hiyo nyumba yangu hapo tu kando kwa hiyo dirisha, utafute uingize hivi mkono, utoe kifunguo hapo, fungua alafu
Yeah. Sawa. Na ndio maana nakupenda MTJ.
ndio hiyo sasa.
Hey, MTJ.
Salamu nayo.
Alta.
Mtu anajifanya fanya. Mimi siwezi bembeleza mwanaume mzee mzima kama wewe nikubembeleze.
SLAY QUEEN ni SLAY QUEEN, lakini anajifanya kujibeba beba ovyo ovyo hapa.